Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend na zimekuwa gumzo kinoma noma. Hii ni baada ya mama mzazi wa Zuchu baba na bibie Khadija Omar Kopa kumkingia kifua bana mwanae Zuchu kwa kile ambacho kinaendelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, ya kwamba Zuchu amekuwa ni msanii pekee ambaye anachukiwa na wasanii wenzie wa kike wote hapa nchini kwetu Tanzania, lakini vile vile Zuchu amekuwa ni msanii ambaye anachukiwa na baadhi ya mashabiki wa kike ikiwemo madada Mange Kimambi pamoja na mashabiki wengine wengi sana wakionyesha chuki kwa madada Zuchu bila sababu yoyote ile. Kwa hiyo mama mzazi wa Zuchu bana amemkingia kifua mwanae na kusema kwamba mimi ninachoamini mti wenye matunda ndo huwa unapigwa mawe na kila jema huwa linapigwa sana mawe. Sasa hivi kiukweli tukizungumzia swala la wasanii wa kike ambao wanafanya poa sana hapa nchini Tanzania, huwezi kukosa kumtaja mwanadada Zuchu, ndo msanii ambaye anaongoza kufanya vizuri kuliko wasanii wote wanawake hapa nchini Tanzania, na ndo msanii ambaye anafuatiliwa na mashabiki wengi sana. Kwa hiyo hiki ambacho kinaendelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii cha kusema kwamba mwanadada Zuchu ndio mwanadada pekee ambaye anachukiwa na watu wengi sana hapa nchini Tanzania, especially wanawake wenzie, huenda nikasema ni kweli, kwa sababu imekuwa kawaida ya watu wema kuchukiwa sana, na wale ambao wanafanya poa imekuwa ni rahisi sana kuchukiwa sana. Kwa hiyo sishangai wale ambao wanamchukia mwanangu Zuchu. Kwa hiyo kitu ambacho nazungumza ni kwamba waendelee kuleta chuki kwa upande wao, lakini ninachokiomba chuki zao zisifike mbali ya kufikia kwamba kufanya mambo ya tofauti kwa mtoto wao. Lakini kitu ambacho nashukuru ni kwamba wao ambao wanamchukia mtoto wake sio Mungu, ni watu ambao wa kawaida tu, ni binadamu ambao wanapumua kama yeye. Kwa hiyo wala hawamshtui wala kumshangaza. Ingekuwa Mungu, kwa sababu yeye ndo mgawa riziki kwa binadamu, ingekuwa kidogo labda kuna changamoto fulani hivi labda wa kuomba msamaha na kila kitu, lakini kwa hawa binadamu tu wa kawaida ambao wanapumua kama sisi, kiukweli hawatusumbui hata kidogo. Na kitu ambacho naendelea kumwombea mwanangu kwa Mungu ni kwamba aendelee kufanya vizuri, kwa sababu chuki ambazo wanamuonesha ndizo ambazo zinampa nguvu na kumfanya yeye asimame aendelee kupambana bana na kuzungumziwa na watu wengi. Haya maneno ambayo amezungumza mwanamama bana, mama mzazi wa Zuchu, baada ya hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii cha mwanadada Zuchu kujisikia vibaya mpaka kufikia hatua ya kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram kusema kwamba yeye ndo mwanamke ambaye anachukiwa sana na wanawake wenzie hapa nchini kwetu Tanzania, especially wasanii ambao wanafanya nao kazi na mashabiki mbalimbali ikiwemo na mwanadada Mange Kimambi. Bwana ni mtu ambaye amekuwa akilizungumzia swala la yeye na mpenzi wake Diamondplatnumz kila siku, lakini kubwa zaidi ni kwamba amekuwa ni mtu ambaye anachukizwa sana mwanadada Zuchu kuwepo pale Wasafi, na kila siku amekuwa ni mtu ambaye anampiga sana vita mwanadada Zuchu aondoke pale Wasafi bana bila sababu yoyote ile, na kusema kwamba Diamondplatnumz bana aendane na Zuchu kuwa mtu na mpenzi wake. Kitu ambacho anatamani kuendelea ni kwamba Zuchu bora awe basi mfanyakazi tu wa kawaida na wala sio hiki ambacho kinaendelea. Lakini Diamondplatnumz ameonyesha kwamba kama vile wasikii hawa ambao wanazungumza juu yake yeye na mwanadada Zuchu, amekuwa ni mtu ambaye kila siku anampenda mwanadada Zuchu na kuibua rumors tofauti tofauti kwa mitandao ya kijamii kuwaumiza wale ambao hawapendi kuwaona wale hawa wakiwa pamoja bwana. Ni jambo ambalo linaendelea kutrend sana hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini kubwa zaidi ni hicho ambacho nimekusogezea mpenzi wa wangu Bio Media, ya kwamba mama mzazi wa Zuchu Bibi Khadija Omar Kopa bwana nguli wa muziki wa miondoko ya taarabu huko Zanzibar pamoja na Tanzania amemkingia kifua bwana mwanae Zuchu kusema kwamba wale ambao wanamchukia wao sio Mungu, kusema kwamba wanaziba riziki ya mwanadada Zuchu atapotea basi ili asipate chochote kile ambacho kinamfanya yeye pamoja na mama yake waishi. Kitu ambacho anaendelea kumwombea mtoto wake ni kwamba wale ambao wanamchukia wao wanamchukia tu kwa wema na wala isifikie hatua ya kumchukia kwa ubaya ambao kupelekea kumpoteza mwanae, kwa sababu yeye anamtegemea kwa ukubwa sana mtoto wake Zuchu. Kitu ambacho amezungumza kikubwa zaidi ni kwamba kila chema huwa kinapigwa mawe bana, na mti wenye matunda pia huwa unarushiwa mawe kila siku. Kwa hiyo Zuchu asisikilize nini watu wanazungumza, Zuchu asisikilize chuki za baadhi ya watu ambao wanamchukia yeye, asimame kwenye msimamo wake wa kuamini katika Mungu na kuendelea kufanya kazi zake ambazo yeye zinamfanya aitwe Zuchu kila siku. Lakini kubwa zaidi ambalo amelizungumza mama mzazi wa Zuchu ni kwamba katika wasanii 10 hapa nchini Tanzania wa kike huwezi kukosa kumweka Zuchu msanii namba 1 kwa kufanya poa hivi sasa kwenye mziki wake bana wa miondoko ya Bongo Flava. Ni kitu ambacho yeye anafurahi sana kumshukuru Mungu, aendelee kumlinda mtoto wake azidi kufanya poa sana kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, na vile vile aendelee kuendelea kukuza career yake ya muziki, aendelee kuwa msanii mkubwa tofauti na hapo ambapo yeye alipo, kwa sababu hata yeye pia wakati anaimba tarabu kipindi hicho cha nyuma alikuwa ni mtu ambaye anachukiwa sana, lakini Mungu alimnyoshea na kufika hapo alipo mpaka hivi sasa kila mtu anamfahamu Bibi Khadija Kopa ni msanii wa namna gani kipindi hicho mpaka hivi sasa bana. Ni jambo ambalo linaendelea kutrend sana hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Wewe mpenzi wa Bio Media unaungana na mwanadada mama mzazi wa Zuchu Bibi Khadija Omar Kopa kumkingia kifua mwanadada Zuchu juu ya hawa ambao wanamchukia Kulingana na hiki ambacho anakifanya? Unadhani ya kwamba Zuchu ni haki yake kuchukiwa na baadhi ya mashabiki kwa haya ambao anafanya? Hebu drop your comment hapo chini, tutakutana next video. Vile vile tunakushukuru wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media tokea tumeanza mpaka tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho hii update ndio mwanzo update nyingine kali zaidi ambazo zitakuwa zina trend hapo Bio Media. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno la subscribe, kwa notification, kwa kubonyeza alama ya kengele itakuwa kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zitakuwa zina trend hapo Bio Media kwa wakati. Bana, this is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.